Kwenye takwimu hapo unaangalia kwenye mchezo wa kwanza Yoso waliweza kutoa sare na mchezo wa pili wakapoteza. Leo mchezo wa tatu wanashinda. Kwa maana hiyo wanakusanya jumla ya alama 4 ambazo zinaweza zikawafanya wakaweza kupata tiketi ya kuelekea katika hatua ya 16 bora. Yoso ni moja ya timu ambayo tumeangalia kwenye misimu hii miwili imezidi kuimarika siku badala ya siku, na kama nilivyozungumza kwenye msimu wa mwaka jana Yoso iliweza kufanya maajabu makubwa na iliweza kumuondosha Luilo katika mashindano haya kwenye hatua ya 16 bora. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia huwezi kuipa nafasi kubwa zaidi, lakini ikiwa uwanjani ni timu ambayo inapambana, wachezaji wanacheza kwa spirit kubwa kuhakikisha kwamba wanaipambania timu, then wanakuwa na malengo ambayo wanahitaji kutimiza, lakini mwisho wa siku safari yao kwa mwaka jana iliishia katika hatua hiyo ya robo fainali na wakaweza kuondoshwa. Kwa hiyo msimu huu yawezekana wanataka kuendeleza pale walipoishia kwenda mbele zaidi. Kwa ushindi huo ukiangalia Yoso dhidi ya Nkinila, the performance ama mafanikio ama maendeleo katika ligi hii lazima uwape nafasi Yoso kutokana na kile kikubwa ambacho wamekifanya zaidi kuliko Nkinila. Nkinila imekuwa ni timu ambayo misimu yote imekuwa kama ni timu ambayo inagawa pointi, japokuwa msimu huu wamekuja kivingine, wameweza kufanya usajili ambao unawasaidia Yoso unawasaidia Nkinila kuhakikisha kwamba hawafungwi magoli mengi kama tulivyozoea. Kipindi cha nyuma walikuwa wanafungwa magoli mengi kweli kweli, kufungwa magoli 7, 8 kwao ilikuwa kama kitu cha kawaida, lakini kwa kipindi hiki ni kama wamepunguza tu idadi ya magoli. Kwa hiyo usajili walioufanya umekuwa na tija kubwa, na kwa hiyo umekuwa ni usajili ambao umeweza kuongeza kidogo hadhi ya Yoso ya Nkinila kuweza kuwa ni timu ambayo inafungwa magoli machache. Lakini vijana wa Yoso waliongeza usajili msimu huu. Unaangalia msimu uliopita walifanya usajili baadhi ya nyota kadhaa akiwemo kijana Gerald kutoka Ibumi, ni mlinda mlango huyo, na aliweza kuonyesha performance ya hali ya juu licha ya kuweza kuondoshwa katika hatua ya robo finali. Lakini kwa kipindi hiki pia wameongeza baadhi ya nyota. Imeonekana ni timu ambayo imekuwa na malengo, imekuwa ni timu ambayo imekuwa na mipango thabiti kuhakikisha kwamba